Tumefikwa leo na wageni katika umara ad-da'wa wa tabligh fi muhafadha Singida, katika maamiri wetu wa da'wa na tabligh pande za mkoa wa Singida tunaye amiri wetu Sheikh Sagyum, na inshallah atatabarru. Lakini pia Ustadh Saleh Muhyiddin pia tunaye hapa, ambaye tuliposali leo tulizungumzia malezi, alitabaruku na kiraa chake kizuri kusalisha. Allah amwekee katika mizani ya kheri yake siku ya Kiyama. Lakini pia tunaye shekhe letu, baraka yetu, mwalimu wetu Sheikh Abdurrahman Slim Allama fi asrina hadha. Lakini pia tunaye mzee wetu, shekhe letu, baraka yetu Sheikh Abubakar ibn Uthman, Simba wa tarika, tuko naye na ni sharifu wetu. Lakini pia na maimamu tunao, makari tunao, lakini pia na waandishi wetu wa habari za Kiislamu tunao. Barakallahu fikum. Leo kidogo tutabadilisha staili ya busat. Leo busat itaelezea historia ambayo ndio ilikuwa asili. Tulishawahi kuelezana nyuma, tukasema adadul anbiya kulluhum 100,024 rawa rasulan wa nabiyan. Tulieleza kwamba idadi ya mitume ambao Allah amewatuma amewaumba ni 124,000. Na tukasema wale marasul wako 313, lakini hadithi nyingine ikasema 314. Alhasil 300 na kidogo, wale waliokuwa marasuli na wale marasuli yani walotumwa kwa watu. Lakini pia tukaanza kusimuliana hawa 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, mitume 25 pamoja na manabii waliosimuliwa ndani ya Qur'an. Lakini wengine hawakusimuliwa. Lakini tumewajuaje? Tumewajua laqad talana Rasulullah, alitusomea Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja baada ya mmoja. Na katika mitume hao tukaeleza uli lazmi minar rusul ni watano, na tukawataja. Na tukasema katika mitume hao wote Waarabu ni wanne, na tukawataja. Sasa hivi sasa lile ajalatu na tarikhia, gurudumu letu la historia leo tulirudishe, na pale ambapo tumezidisha chumvi au pale ambapo pana mapunguzo, basi mashekhe wetu akiwepo Sheikh Abdurrahman Slim atapaweka sawa insha Allah taala. Leo kwa sababu Qur'an ni kitabu cha ajabu, tuliona Qur'an ni maneno mazito ya Allah na yalishuka kwa uzito mkubwa. Qur'ani ina juzuu 30, ina aya 6660 na mpaka mwisho, ina herufi 300,000 na mpaka mwisho. Lakini pia pamoja na yote, Kila aya kwa uzito wake imeshuka na mazito yake. Tuliona Suratul Fatiha kwa sifa zake, nazalat maaha 80,000 malak, na kuna sababu zake, iliteremka na malaika 80,000. Suratu An'am ni katika sura iliyoshuka jumla, si kipande, kashuka na malaika 70,000. Lakini tukaona Ayatu Kursi kashuka na malaika 30,000. Tukaona Suratu Yunus nayo malaika 30,000. Katika Zukhurafu kuna aya moja tu, wasalman arsalna min qablika min rusulina, ni aya ndogo fupi, ilishuka na malaika 20,000. Na tukaona aya ile ni miongoni mwa zile aya sita ndani za Qur'an ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni na zina uzito mkubwa. Sasa Qur'ani katika aya zake ambazo zimegawanywa makundi mengi, kuna qati'un, kuna mujmalun, kuna bai'un, kuna nasikhun, kuna mansukhun, kuna mantuqun, kuna mafuhumun. Na ukizichambua unakutana na vitu vinaitwa dalalatun nas, isharatun nas, ibaratun nas, iqtida'un nas. Unakuta vitu vina indicate, vina mambo mengi. Lakini pamoja na yote katika maaya mengi na miujiza mingi na kushuka kwa uzito wake, mpaka Mtume akipokea aya asema dhanantu nafsi tuqbadu min thiqli alquran, anahisi roho yake inatoka kwa kupokea kitabu cha Qur'an. Basi katika yote hayo na sifa zote tukakuta Qur'ani na maneno matano: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Ina mambo ya tauhidi, kumpwekesha Allah, ina mambo ya habari za pepo, habari za moto, ina maombi, lakini pia na qasas. Pia fungu kubwa la Qur'ani ni historia. Sasa Qur'ani kila historia imetuelezea, na leo tutaeleza historia. Tulitaka tutaamal na malaika Haruta wa Maruta, habari yao, kuja kwao, na mpaka sasa malaika hao wapo. Au tuelezee habari za ulama. Kuna mwanachuoni anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali, lakini kuna Abu Ma'shar al-Falaki ambaye alikutana na Imamu Ghazali, na Imamu Ghazali ana ndugu yake na ana kitabu chake Ulumi Ihyauddin ambacho Wamasri wanasema shekhe ambaye hakukisoma kitabu kile hatumhesabu katika waliokuwa hai. Sasa sijui hata tunaongelea wapi, lakini naona kwa aya zilizosomwa hapa, kwa sababu siku hizo Mtume Muhammad walitoka mustashirikina wa Maka kwenda nje ya mji. Washirikina wa Maka ni kushambenga tu, lakini hawana wanachokijua, ila Mayahudi hao wamesoma mpaka alitueleza Mtume sallallahu alaihi, hadith an bani Israila wala haraj wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ukiona kuna habari kuhusiana na Bani Israili kama zina mafundisho, so Bani Israili ndio walimu wa ummati Muhammad. Eleza watu, lakini usimzulie mtu. Na pahala pengine akasema kuhusiana na Bani Israili, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum. So wana uhuni ndani yake, msiwaamini moja kwa moja, hawachoki kuchomeka, lakini pia msiwapinge moja kwa moja, inawezekana ni habari wanazo kweli.
Za watu wa Maka walifunga safari siku hiyo, wakaenda kuuliza nje ya mji, tumuulize nini mtume ili ashindwe? Basi ndo akapewa maswali matatu ama manne, kamuulizeni Muhammad maswali haya. Ikiwa sio mutakawil, ikiwa ni mutakawil hajibu sala hata moja, na kama atayajibu haya muaminini, kwa sababu hawezi kuyajibu maswali haya illa nabiyun muayyadun min Allah, isipokuwa mtume wa kweli. Ndo pale akaambiwa nendeni mkamuulize Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka ani ruh wayasalunaka an dhil qarnain, kamuulizeni kuhusiana na habari ya roho, kamuulizeni habari ya Dhulkarnain. La tatu atatuambia mzee wetu baadaye. Katika maswali haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, taban takujibuni, hakuna shida. Kasahau kitu kidogo tu ile insha Allah, kitu muhimu, wala taqulanna li shay'in, si ndio hivyo eh?
Naam.
Usiseme kitu isipokuwa illa insha Allah, wadhkur rabbaka idha nasita. Usisahau kusema insha Allah. Siku moja alikuwa na amiri wetu, kaja mwanafunzi wake akamwambia, Amir Sahab, taka leo sitokuja jaula, taka niende pale Vingunguti, nimetumwa mbuzi na mzee, mbuzi wa 500,000. Saizi amana hizi ndo nimezifunga, nikachukue pale shehe wangu, tachelewa jaula. Akamwambia inshallah, hata usipokuja siku nyingine utakuja, lakini sema inshallah. Akamwambia Sauda Rueshi sasa. Sasa hela ninazo na unaona naenda inshallah, yani niambia sema inshallah, Allah akuafikie. Asema siendi na nafikishwa. Ambia haya baba. Kaenda, naomba mbuzi watano, naomba kondoo shingapi, niwekee wa 600,000. Watu washanunua kamba, washapandisha kwa gari, haya lipa. Hela iko wapi? Hii tena. Subhanallah, makutotosa. Da. Wallahi nimekuja na nimedondosha. Kwanza wakamtia makofi ya nguvu, umetusumbua. Sasa yakini ikapatikana. Akarudi kwa amiri wake akasema, amiri, assalamu alaikum, inshallah. Si nilitoka hapa asubuhi inshallah, nikakuaga inshallah, naenda kununua mbuzi inshallah, wakati narudi na wale mbuzi hela ikadondoka inshallah. Amiri sasa anambia, ndio maana nikwambia useme inshallah. Sasa Rasulullah ikafikia stage ambia, kesho nitakupeni jibu lenu. Kesho Jibril hajaja, akasema njoeni kesho kutwa. Kesho kutwa hajaja. Ilifika mpaka siku 4. Watu wakaanza kuzomea, kiko wapi? Kiko wapi? Inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas sama qad qalahu qad jafahu lima aljafa min aina aljafa. Alikuwa akimtonya tonya habari, kisha mtupa kafulia, ndio ikaja wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako mkono wala hajakuachia, hajakukata. Mpaka kumliwaza alam yajidka yatiman faawa, wewe tulikukuta wewe ukiwa yatima tukakukusanya pale kwa Aba Talib, mahalla shahid wajadaka ailan faaghna, tukakuta maskini tukakutajirisha sisi pale kwa Saida Khadija. Analiwazwa. Na kwa sababu hii Sheikh Abdurrahman Slimu anatuambia kuna baadhi ya sura tukisoma tafsiri tunaambiwa hii imeshuka wapi? Maka. Inna a'tainaka al-kauthar. Kauthara, Sheikh Abdurrahman atufundisha asema ni mto, ni kheri nyingi, ni utume, ni jaha kukubalika.
Lakini akatuongezea katika taaluma kwamba Kauthar pia ni kisima peponi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa kisima kama kile wakati amekwenda Isra. Na safari ya Isra ilikuwa wapi? Ilikuwa Maka. Sawa eh? Lakini Sayyidina Anas ibn Malik hajaishipo Maka, Madina, lakini anaieleza habari ya sura hii ilivyoshuka ni kwamba mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam linaweza likatokea jambo kule Madina, aya zile zile akaletewa tena kama kuliwazwa, kama alivyoambiwa alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi yanqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Bwana wewe, anaambiwa Madina, lakini vyombo vilishukia wapi? Ndio pale mufasiri wengine anasema basi ndio tunasema, hata wale wengine wanasema Suratul Fatiha bwana ina aya 7 ma'al basmala, tumeipata Madina huko. Mwingine anasema iko ya kwanza ilishuka Maka bila bismillah. Zinakuja mara nyingine kwa sura hii, sawa zinakuja kwa mfumo wa hadithi. Sasa nimepakumbuka hapo katika hii wadhuha, kule Mtume kuondolewa huzuni, kuambia ma wada'aka rabbuka wa ma qala, si kwamba ndo ilishukia pale. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab zamani, lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina. Ubay, Allah ameniamrisha nikusomee lam yakun. Alikuwa qari huyu. Anasema ya Rasulullah, walaqad sammani, nimetajwa kabisa kwa jina. Ambia laqad sammaka, umetajwa na Mungu wewe. Mpaka analia. Tumefahamiana eh? Sasa wakawa wanasema habari haziji, habari haziji. Na kweli ilikuwa ni mtihani kidogo, na baadaye majibu haya yalikuja. Sayyidina Jibril akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Dhulkarnain. Sasa tuanzie hapa. Kuna baadhi ya habari kama za kina Sayyidina Khadri. Kwanza ni habari za kale za zamani, habari ambazo ni vigumu kupata ile historia yake moja kwa moja A to Z, ila utakuta imeandikwa kwa kitabu fulani kidogo, kitabu fulani kidogo. Sasa ndio unaunganisha unganisha. Sasa kwa sababu visa hivi ni virefu, tutasema kwa kifupi tuweke nukta ili tutoe baraka kwa wengine. Zamani alikuwa mzee mmoja, shekhe letu, baraka yetu, akiitwa Kahtan alayhi salam. Mzee huyu Kahtan alikuwa na sifa kama za mwanawachuoni Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali, au kama Abu Musa au kama Abu Mash'ar al-Falaki. Huyu shekhe letu Kahtan alikuwa ni mbobezi katika ilmu zake za nujum, za nyota. Wakati akiwa anaandika andika nyota zake zile, na iko wanachuoni si neno kujua mambo, ikiwa wazungu wanaweza wakatuletea utabiri wa hali ya hewa ya mwezi ujao na yakasibu, hakuna anayejua ghaibu Na ghaibu ziko, kuna ghaib muqayyadun wa mutlaqun istiqlali. Kuna yale ambayo mambo yamefungwa hajui isipokuwa Allah peke yake, na kuna haya mambo madogo madogo yameachiwa. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Katika vita vya Badri, Bwana Mtume sallallahu alikuwa akisema hadha masra Shayba wa hadha masra Abu Jahal wa hadha Utba.
Shaiba atauawa hapa, Abu Jahali atakufa hapa. Watu wakawa wanapigia mstari zile sehemu, na ilikuwa vile vile. Siku nyingine alipita kaburini akasema, huma yu'adhaban, hawa wanaadhibiwa. Mmoja kana la yastanzihu min albaul, alikuwa hajichungi na mkojo, na mwingine kana yamshi bin namima, anatembea huku analeta fitna. Sasa Sheikh Qahtan siku katika habari zake hizi akaona nyota kubwa. Hiyo nyota kubwa itakuja duniani, nyota kubwa ile, na itakaposhuka chini nyota kama ile, hakujua itakaa muda gani, lakini itakuja usiku, itakuwa tarehe fulani. Siku itakapokuja nyota kama ile, ni nyota ya ajabu, imetoka kwa Allah wa ajabu, na atazaliwa siku hiyo mtoto wa ajabu. Ili ile tarehe asisahau, akaiandika kwenye mlango wa nyumba yake ile tarehe. Alivyoiandika pale akatulia. Ile tarehe ilipofika, akamwambia mkewe, leo kuna nyota ya ajabu, tuipatilize. Leo mimi naingia ndani kupumzika, wewe washa moto pale nje usilale. Angalia juu, ikitokea tu ile nyota, njoo haraka haraka tukutane, inshallah tutazaa mtoto wa ajabu. Mama kama yule sawa anapaa, na ndio ilivyo mume akikuamrisha, hata akikwambia kaa juani pale, kuwa anapaa na mume. Akakaa pale akisubiri nyota kama ile. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Malakani alayhi salam, akamwona mama kama yule amekaa nje anawasha moto, ni jirani yake, baadhi wanasema ni ndugu zao. Akamwambia mkewe, haya, yule mama amekaa pale nje, jirani yetu, pengine wana shida, mume wake anaogopa kuja kusema huku usiku, hebu toka kamuulize mwanamke mwenzio kuna nini. Basi mama yule akaenda kwa haki ya ujirani, akamwambia, hebu niambie ndugu yangu, haya, mbona leo nje peke yako? Na yule mama akamwambia, tunajua na sisi tunaoishi na madaktari bwana hawaachi mambo yao. Kuna nyota na ivizie itakuja. Ikishakuja hiyo nyota atazaliwa mtoto wa ajabu. Sasa kama atazaliwa mtoto kama huyo, ndo naisubiri nyota kama hiyo, lakini hamna tatizo. Ambia he, haya kwa heri. Akaondoka zake. Alivyoondoka zake, kaenda kumwambia mumewe, waganga bwana, kakaa eti kuna nyota. Mume wake kafanya mahesabu, leo itakuja nyota muda mfupi usiku, kisha atazaliwa mtoto wa ajabu. Mzee Malakani akamwambia mke wake, ikiwa Sheikh Qahtan amekosea mahesabu yake, hiyo nyota haitokuja, lakini kama amepatia, ikitokea nayo yaloyasema ya kweli, na we nenda kaisubiri ile nyota, na ukiiona njoo haraka tukutane, pengine tukamzaa sisi huyo mtoto wa ajabu. Basi akaenda, lakini hakwenda pale kwa mwenzie, alikaa pembeni, tena kuna baridi kali. Sasa yule aliyokuwa kwenye moto na ule ujoto ujoto, nuas, usingizi ukamshika akasinzia. Yeye mara akaiona ile nyota. Alivyoiona ile nyota mbio akakimbia. Mume wangu nimeiona mimi, njoo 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 njoo. Akalala na mkewe Mzee Malakani. Huyu baadaye usingizi ukamtoka, akaiona ile nyota lakini imetoka muda mrefu. Akakimbia kwa mume wake, akamwambia nimeshikwa na usingizi lakini ilitoka hii nyota muda.
Akamwambia haina neno, hatujachelewa, midamu ipo, tutakuwa tumekosa zile fadhila, haya tusogeleane. Walikuwa na akili sana watu wa zamani. Wakakutana. Walipokutana wale waliowahi katika ile nyota, mke wake alipata ujauzito na akazaa mtoto wa ajabu. Na hao wa pili pia waliochelewa, mke wake naye alishika ujauzito naye akazaa watoto wa ajabu. Wale waliowahi mwanzo, mtoto alompata alimilikishwa akhera yote na viunga vyake. Na hawa waliowahi, mtoto alomzaa walimilikishwa dunia yote. Kwa hiyo wafalme wawili hao. Na hawa watu ni kina nani? Mzee Kahtan alimzaa mtoto, wengine wanasema anaitwa Iskandari Alex, AK yake Dhulkarnain. Huyu ni mtoto wa ajabu. Huyu mzee Malakan naye alimzaa mtoto wa ajabu zaidi. Mtoto yule wa ajabu anaitwa Abul Abbas, sawa na mtoto anaitwa Abbas au anaitwa Baliya, wengine wanamuita Balioni Ibn Malakan Ibn Al-Farfshat Ibn Iram Ibn Sam Ibn Nuh, AK yake ni Sayyidina Khadr alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Khadr na Sayyidina Dhulqarnain, baadhi wanasema hawa ni ndugu, na baadhi wanasema walikuwa ni majirani, na hayo mambo yalikuwa huko kwenye nchi za Iskandar pande za Masri ama Jordan, lakini Dhulqarnain alitokea kule kwenye Baharul Mayyit, Black Sea, bahari nyeusi, Baharul Aswad. Hawa na habari nzito. Sayyidina Dhulqarnain ambaye atuunganishie safari yetu, habari zake ziko kama ifuatavyo. Kuna pahala tutaweka koma sehemu hiyo. Habari hizi zao zote zimesimuliwa ndani ya Qur'an, ndio maana tunazitaja. Mzee Kahtan, yule mke wake aliyomwambia kawashe moto, wanasema baadhi alipatwa na mtihani alipokuwa na mimba, na mimba zake zote zinakuja katika sura hiyo. Akawa na mtihani wa kutoa harufu, ananuka vibaya. Haya ni maradhi, mpaka mume wake hana raha kumsogelea. Ndio watu wakamwambia kuna mti unaitwa Mualex, ukiutumia. Na mzee Kahtani taaluma yake ilikuwa tibu la shab, alikuwa ni tabibu kweli kweli, bingwa katika tiba za miti. Basi akamueleza mkewe, kuna mti ule uutumie, ukiutumia harufu itaondoka. Na yule mama akatia nadhiri, akikutana na dawa inaomfaa atajua shukurani yake afanye nini. Alipotumia mti huu wa mskandari, basi ile harufu ikamtoka, shukurani yake kumshukuru Allah. Alipomzaa mtoto wake akamwita Iskandari Alexander. Lakini wengine wanasema yule Alex au Iskandari sio Dhulkarnain, ni mfalme mwingine mkorofi tu, alikuwa anakuja kufanya mapinduzi, ndo akawa na jina hilo na akawa anajifanya yeye ni Dhulkarnain. Lakini jina la Qur'an hakuitwa hivyo, aliitwa Dhulkarnain. Karn ni pembe, wanasema mwenye pembe mbili. Kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili? Kwa sababu mbili. Sababu ya awali, wanasema huyu bwana alikuwa usoni mwake ana nyama zimevimba hivi zinaonekana kama pembe mbili, walidhalika sumia Dhulkarnain. Lakini wasema wengine Miongoni mwa maajabu yake alikuwa havui kofia katun, kwa sababu alikuwa na mapembe haswa kichwani, maana akasema kiumbe cha ajabu. Lakini wengine wasema la, kwa sababu peke yake katika dunia ameenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Sasa safari hii ni azimeni kidogo, naona ule msahafu mmenyang'anya haya, lakini safari tuielezee basi kwa kichwa, kwa msahafu mshaweka mbali, hamna neno. Wayasalunaka an dhil karnain, unaulizwa habari ya Dhulkarnain, waeleze. Baada ya muda mfupi nitakupeni, nimeweka alama, nitakupeni habari zake. Wanakuuliza habari ya Dhulkarnain mwenye pembe mbili, pembe zenyewe mbili. Yeye alibahatika kwenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Mimi leo nitaanza safari ya magharibi. Kul, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra. Mtume atuambie sisi muda si mrefu, saatlu. Sheikh Abdurrahman Slimu anatuambia si ni tanfis liyufidu takribi, muda mchache kabisa takupeni habari zake bila wasiwasi. Mnataka kusikia habari zake?
Naam, naam, naam.
Haya, habari zake, inna makkanna lahu fil ardh, hakika sisi tulimpa uwezo, tulimpa uwezo katika dunia. Kuna matajiri wawili wanne, muminain wa kafirain, waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almuminani, ama waumini wawili matajiri ni Suleiman bin Daud alayhi salam. Na katika busatu tukiwa chini ya shekhe letu Abdurrahman, tuelezane utajiri wake nini na nini na nini tuvijue,
Hakika Sheikh.
ili tusibeze, maana kuna watu wakorofi wa kubeza. Nilimsikia mtu mmoja kwenye klipu akasema, nasikia wewe mtoto wa Bakhresa hakutaka. Ni utani eh? Akasema, mimi siwezi kumuoa mtoto wake. Ha, kwa nini? Ambia, mimi siwezi kumuoa mtoto wa muuza juisi. Alikuwa utani, lakini ni tajiri mkubwa kweli kweli, na Allah ambarikie utajiri wake.
Allahumma amina ya Rabbi.
Lakini mahala shahid katika waumini upande wa pili ni Dhulkarnain, alikuwa tajiri. Leo tutoe siri ya utajiri wake, alimiliki nini? Na hicho kitu na sisi tuna uwezo wa kukipata au hatukipati? Qurani hiyo sasa. Ama makafiri wawili si wataji, watatupotezea muda. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa njia ya kupata anachokitaka. Faatba'a sababa, faatba'a, akaishika njia sasa. Huyu alifanywa mfalme wa dunia nzima, akaamua kupigana jihad. Katika jihad alikusanya jeshi la askari milioni 60 Dhulkarnain, na akamfanya waziri wake ni Sayyidina Khadr Balia ibn Malakan. Sasa wakawa makomando wawili hawa na majeshi yao wakaanza kuipigania dini ya Allah, ambaye Khadri ana umiliki wa akhera, huyo ana umiliki wa dunia. Jamban ala jambi, wakiwa wanapigania ile juhudi yao. Hata kuna mtume miongoni mwa mitume alayhi salam akawa anapigana jihad, akafika pahala kwamba da, hii shughuli ilitakiwa iishe leo leo, lakini kwa bahati mbaya kushakuchwa. Akalielekea jua akaambia, we jua, anta maamur wa nahnu maamur, wewe unaamrishwa na Allah na sisi tunaamrishwa. Allahumma ihbisuhu lana wansurna alaihim ya hazim al-ahzab. Alikuwa akiomba vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu ilijua ni makhluku, lizuie. Ya hazim al-ahzab, wewe mwenye kushinda makundi, tupe ushindi.
Na tunusuru juu yao. Lile jua likasimama muda haujaenda, akamaliza ile shughuli, haja ya dini. Na huyu naye alifika pahala wakasema yeye na ndugu yake Khadri, bwana, ili tupigane vizuri, kufa kumeandikwa, lakini hebu tumuombe Mungu atuongezee umri tusimalize kwanza, atuongezee umri tusimalize kwanza. Sasa wakati wanaomba vile, wakaja malaika. Walipokuja wale malaika wakasema, katuombee kwa Allah atupe umri mrefu, na huu umri mrefu ili tupiganie dini tuone imefikia wapi. Malaika wale wakaenda kuwaombea wawili hawa. Malaika wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawaambia wawili hawa, kaambia hivi, ombi lenu hili limekubalika, lakini lina masharti mengi, na kuna ardhi ambayo haifikwi na binadamu wa kawaida, kiasi mkifika katika ardhi ile hairuhusu mtu kuwa hai, atakufa tu. Na ardhi kama ile mkifanikiwa kwenda pia hakuna mchana sehemu hiyo, ni usiku. Lakini pia mbali ya kuwa ni usiku sehemu kama ile, mkifika pale kuna ainun hayy, kuna mto ambao maji yake mkinywa mtapata umri mrefu. Sasa lakini huo mto wenyewe na hiyo sehemu iko pande hizi, nendeni upande wa magharibi, ndo ikaanza safari. Faatba sababa, akaikamata njia, hata idha balagha maghariba shams, mpaka akaenda akafika sehemu jua linapozama pale. Wajadaha, akalikuta lile jua, taghrubu fi ainin hamia, akalikuta jua kama lile linazama katika chemchemi ya matope. Unajua joto la jua la joto sana na hupoozwa kule. Wajada indaha qauma, na alipofika sehemu kama ile akakuta watu makafiri, lakini watu wale Mungu alivyowaumba wana uwezo wa kuishi katika ardhi kama ile na wasife. Mtu wa kawaida kawaida hawezi, isipokuwa ni wale waliombewa kwa Allah, na waliingia mara moja, na waliporudi walitamani kuingia tena, wakaambia mkiingia tumeshakufa tena. Qulna ya dhal qarnaini, tukamwambia Dhul Qarnaini, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Hawa makafiri. Na hii ilikuwa ni ilham, si kwamba alipata wahai, huyu hakuwa nabii, mja mwema. Kaambia ikiwezekana waadhibu, waue au wasamehe, lakini katika maneno ya mbele akasema atakayeendelea kuleta udhalimu wake atapata adhabu, kisha atarudishwa kwa Mola wake, Mungu atampa zaidi, na atakayefanya vitendo vizuri basi anayo malipo, wasanakulu lahu min amrina yusra. Sasa hii sehemu ya magharibi kwa leo tuishie hapa, kwa sababu ina baadhi ya vipengele. Tuishie hapa. Hii mashariki ni busatu lijalo. Sasa walipofika sehemu kama ile pale magharibi, wakawa wanakwenda wanakwenda wanakwenda, mara tahamaka, walipofika sehemu kama zile, wakaikuta ardhi ambayo ni giza, giza kweli kweli, hakuna mchana hapo. Sasa wakawa hawaonani, ila wale malaika walipokuja walikuja na kitu kama kitenesi, na kile kitu kama kitenesi kinapiga kengele ile kama ya baskeli. Sasa wakasema, wakiwa na lile jeshi la malaika milioni 60, wakasema hichi tukitupe hichi, vile kinavyobiringika sasa ndo wanakikimbiza ule mlio wake ili wapate kusonga mbele. Lakini sasa wakati wanakwenda, ile ardhi walokuwa wakiikanyaga pale Wakasikia inatia mlio wa aina yake ardhi kama ile, chaka chaka, yani ina mlio fulani. Wakauliza, hivi nini hivi? Hichi ni kitu gani hichi? Wakaambiwa na malaika wale, hivi mnavyokanyaga ni hii ardhi ya sehemu hii, na huo ndo mchanga wake mnaukanyaga huo. Atakayeuokota mchanga huo atajuta kuzaliwa kwa kuokota kwake, na yule ambaye hatookota mchanga kama huo atajuta kuzaliwa kwa nini hakuokota. Zile habari zile zikawashangaza mno. Nafikiri tukomee hapo, busati lijalo tupate kuendelea sehemu nyingine, au mnasemaje?
Malizia kidogo Sheikh. Muda bado upo habibi. Dakika 29.
Haya, tuendelee kidogo. Za wakati walipopewa warning ile sehemu ile, wanawachuoni wanasema ndo walipotezana Saina Khadhiri pamoja na Saina Dhulkarnain.
Dhulqarnain
Saina Dhulkarnain akapitia sehemu kaona malimwengu ya ajabu mbele. Miongoni mwa mambo aliyokutana nayo mbele, alikutana na ndege mkubwa sana, na yule ndege alikuwa analia machozi mengi kweli kweli sana, lakini yale machozi yanayomwagika wanasema alikuwa akilia huku anamswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini so waliogopa kuokota vitu, akaokotewa, akakutana na mtu mmoja, lakini alikuwa ni malaika, akampa kijiwe kidogo chekundu kama kijigoroli hivi, akampa, shika hichi. Sasa akawa bado so wanautafuta ule mto ili wanywe yale maji wapate umri mrefu kupigania dini. Basi akawa ameuliza yale maji ya uhai. Yule malaika akamwambia, pamoja na kukupa hiki bado unataka tu? Yaani kumuonesha binadamu huwa hawaridhiki kabisa hata uwape nini. Alipopewa tu kile kijiwe, alienda kwa majambo mengine tutataja siku nyingine, lakini ghafla ni safari ndefu kajikuta yuko pale alipoanza safari. Na malaika waliwaambia atakayepata maji yale ni yule ambaye atakuwa na tawakkul ya hali ya juu, kutawakal kwa Allah na akaomba dua kidhatia. Saina Khadhiri yeye alimuomba Mungu sana, akamwambia ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, haya maji utupe, ili tukishayapata tunywe tupate umri tupiganie dini. Lakini katika dua yake asema, mpe ndugu yangu Dhulkarnain, yeye ndo anastahiki zaidi kuliko mimi. Alikuwa anaomba sana. Mara tahamaka yake mbele yake akauona ule mto umetokea mbele yake yeye. Saina Khadhiri alivyouona tu akaingia na zile kanzu zake mle ndani, akaogelea na akanywa na yale maji yale. Sawa. Alivyokunywa yale maji yale, baada ya kunywa maji kama yale, basi tahamakia naye akakutana, yuko kule alikotokea, wakakutana pamoja na Saina Dhulkarnain na askari wao. Baada ya kukutana, Dhulkarnain akawa anaonesha kile kijiwe. Wakashangaa, nimepewa na nikaambiwa maneno hivi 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 hivi, na yale maneno Khadri alimtafsiria. Sasa kwa sababu alikuwa na akili sana, akasema hebu lete hicho kijiwe. Wakatengeneza mzani mkubwa sana, wakachukua mawe yale mawe wakachukua kilo 500, kilo 1000, kwa zamani walikuwa wakubwa, wakaweka upande huu na kile kijiwe. Basi kile kijiwe kizito kuliko ile mijiwe. Wakachukua majabali, kila wakiweka kile kijiwe kizito kweli kweli. Kumbe kile kijiwe ni almasi. Kumbe kile kijiwe ni utajiri mkubwa wa Dhulkarnain. Kumbe kile kijiwe ni ile ardhi. Kitanda chimba kaburi, mumpeleke. Sasa katika yale mambo ya makosho, na muingiza Khadri kidogo. Anasema Imesikika sauti ikisema la taghsiluhu fa innahu tahirun, sije mkamuosha, simuoshi huyu ni tahara bwana. Ikaja kauli nyingine, bal faghsiluhu laqad ghusilat al-anbiya'u min qablu, muosheni, mitume wote waliopita walikoshwa. Wanasema Sayyidina Ali alikuwa akifafanua akasema, ile kauli ya kwanza msimuoshe ni kauli ya Ibilisi laanatullah, na ile kauli ya pili anasema ni kauli ya Sayyidina Khadr. Umefahamu eh? Na wanasema alionekana mtu na nywele timtimu, kidogo nywele zile. Wakati ana nywele zile timtimu akawa analia kweli kweli. Wakati analia mtu kama yule akasema maneno mazuri, akisema kitu hata mkipende vipi kwa uzuri wake, Mwenyezi Mungu atakuja kukichukua siku moja, lakini atakuachieni imani na ikhlas na jitihada katika dini. Baadhi wasema akhikum Khadr, ndugu yenu huyu Khadr. Ni habari kwa sababu ziko na zimeelezwa baadhi ya vitabu, na kwa sababu leo hata hatujaandaa tumedokoa dokoa, tutavielezea ikiwemo Bidaya wa Nihaya na vingine tutavielezea kidogo wiki ijayo. Kwa hiyo hizi ndio habari za waja wema wawili, lakini pia tutaendelea na habari za Israiliyati kubwa tu, tusimzulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi sasa tupumzishe kidogo visa vya mitume alayhi salatu wassalam,